Mnajua Kiswahili kizuri kutushinda sisi wote hapa.
So who should go there?
Sasa nani aende?
Who?
Nani? Them.
Yes, we have to go there.
Ndio mnatakiwa muende.
Yeah, we will support, I mean, BE KOREA will support every possible thing to help your ministry.
Mungu atatusaidia, tutaweza kusaidia huduma zenu.
Yeah, we provide the books,
Tutawaletea vitabu,
and sometimes we provide some necessary expenses.
hata gharama zingine tutasaidia.
But the ones who go and teach should be you.
Lakini mnaleta kwenda kufundisha, ni nyinyi mnahitajika kwenda kufundisha.
Up to now, you have been our students.
Mpaka sasa mmekuwa ni wanafunzi wetu.
From now on, you become our fellow workers.
Kuanzia sasa mmekuwa ni watendakazi wetu pia.
You and we work together for the kingdom of God.
Kuanzia sasa wote tunafanya kazi kwa ufalme wa mbinguni.
We want to build the kingdom of God based on the word of God.
Tunahitaji kutengeneza ufalme wa mbinguni.
When the kingdom of God is built based on the word of God, the kingdom of God is strong.
Unajua ufalme wa mbinguni na huwa duniani ukitengenezwa na neno la Mungu unakuwa na nguvu.
So let's build a strong the house of God using the word of God.
Hem, tutengeneze ufalme wa mbinguni.
Okay, and this is God's commandment.
Na huu ndio mpango mkakati wetu.
And several years ago, Reverend Park and I went to a village in Nepal.
Miaka iliyopita tulienda kwenye kijiji kimoja.
Do you know Nepal?
Mnapajua hicho kijiji cha Park? Nepal. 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 Asia. Mnaijua?
What's the highest mountain in Tanzania?
Kilimanjaro.
How high is it? How high is it? Kilimanjaro.
Nani anajua urefu, mlima mrefu hapa Tanzania? Urefu wake ni ngapi?
5,000?
5,000? Almost there.
Almost, okay? In Nepal, there are more than 10 mountains which is higher than 7,000.
Na Nepal hapo kuna milima mirefu ambayo inazidi 7,000. Kilomita 7,000 inazidi hapo.
Okay? And he and I went to a village called Dingla.
Walienda pamoja na Park.
Yes. And from Tungmimta, which is a lower village, we have to walk up, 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 okay?
Walibidi watembee huko kwenda huko juu.
Usually Nepalese, they take 6 hours to get to Dingla from Tungmimta to Dingla, 6 hours, Nepali.
Inachukua karibu masaa 6.
And Reverend Park, Dr. Park, 8 hours. It took 8 hours for him to get there, Dingla.
Reverend Park alichukua masaa 8 kufika huko juu.
Okay? And what about me?
Yeye
How many hours?
20.
20? 20 hours? 4 hours.
Yeye alichukua masaa 4.
4 hours.
Masaa 4.
But I didn't walk.
Lakini hakutembea.
And I walked in the beginning, but I was really exhausted.
Alitembea kidogo lakini akachoka.
And my Nepali colleague found a motorbike, mountain motorbike.
Yeah. Bike.
Yeah, and he brought the mountain motorbike.
Akapata pikipiki ambayo ilimpeleka yeye.
And I was carried by the motorbike up to Dingla.
Alibebwa na pikipiki.
Anyway, there was a graduation in Dingla.
Na kipindi hicho,
Like this, there was a graduation like this.
Na kipindi kama hicho ilikuwa ni kipindi cha kuhitimu kama hiki.
And one group came from a village called Kotang, yeah, okay.
Kikundi kimoja kilitoka katika sehemu inaitwa Kota.
Yeah. From Dingla to Kotang, usually it takes 15 hours, 16 hours, sometimes 2 days.
Yaani hilo kundi moja sehemu waliokuwa natoka unachukua hata siku 2 kufika katika kuhitimu.
Okay. And they completed DPM, not DCA, DBS, but DPM. All right?
Walikuwa wamemaliza DPM.
All right. That means some Nepali teachers, they carry books and walked from Tunglimta to Gotang for 3 days.
Yaani walimu walikuwa wanabidi waende wabebe vitabu kwa siku hata 3 kwenda kuwafundisha wanafunzi wao.
And they teach for 3 days.
Na wanafundisha kwa siku 3.
And coming down to Tunglimta another 3 days.
Na kurudi tena kwa siku 3.
And from Tunglimta they took bus to their home.
Na kutoka hapo tena wachukue basi kwenda manyumbani kwao.
To teach 3 days to complete one course, they spent around whole, no more than a week, maybe 2 weeks. They spent 2 weeks.
Yaani kufundisha kozi moja walichukua hata wiki 2 kumaliza.
And I found you have more strength and power than Nepalese.
Yaani nimekuja na kugundua nyie mna nguvu kuliko hata hao.
And I found that your heart is very hot for God.
Yaani nimegundua mioyo yenu inampenda Mungu.
Amen. And I'm sure you can do more than them.
Yaani mnaweza kufanya zaidi ya hao.
Brothers and sisters, teach others continually.
Dada zangu na kaka zangu, wafundisheni watu kila siku.
Teach others continually.
Wafundisheni watu kila siku.
So that they can teach others also.
Ili na wenyewe wakawafundishe watu wengine.
Amen. Amen.
Amen. Pigeni makofi.